Na kutoka Rombo Kilimanjaro tuelekee tena visiwani Zanzibar, ambapo katibu mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Asha Ali Abdallah amesema Zanzibar imefanikiwa kudhibiti uingizwaji wa dawa zisizo na ubora wa matumizi ya binadamu.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya ufunguzi wa mkutano wa nchi 15 za Afrika, Katibu Mkuu Asha amesema hatua hiyo imefikiwa baada ya kuanzishwa kwa ushirikiano baina ya nchi hizo ambazo zilisimamia ubora na upatikanaji wa dawa katika nchi hizo. Tupate taarifa zaidi.
Mkutano wa nchi 15 za Afrika kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO na nchi za Umoja wa Ulaya EU umefanyika mjini Unguja, lengo likiwa ni kujadili masuala mbalimbali katika kuimarisha suala zima la usimamizi, ununuzi, uhifadhi na usambazaji wa dawa zenye ubora kwa matumizi ya binadamu. Akizungumza baada ya ufunguzi wa mkutano huo, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Asha Ali Abdullah amesema Zanzibar inajivunia kuboresha huduma za utoaji na upatikanaji wa dawa ikiwa ni matokeo chanya ya ushirikiano wa nchi hizo.
Tanzania, Zanzibar ikiwa sehemu ya Tanzania ni miongoni mwa nchi 15 ambazo zimefaidika na mashirikiano haya kupitia mpango huu, na kwa upande wa Zanzibar tumeweza kufaidika na mambo mengi, kujenga uwezo wa wafanyakazi wa bodi au mamlaka ya dawa na vyakula ili waweze kuwa na mawasiliano mazuri katika suala hili, lakini pia na kuweza kusajili madawa yanayoingia nchini, hasa hizi dawa ambazo tunasema hazina ubora, ambazo zinapenya tu kinyemela nyemela, na namna ya kudhibiti uingiaji wa dawa hizi.
Dr. Mayasa Salum Ali ni afisa kutoka ofisi ya mfamasia mkuu Wizara ya Afya Zanzibar. Anasema hali ya upatikanaji wa dawa visiwani Zanzibar ni nzuri kutokana na mwongozo wa dawa uliopo.
Tuna miongozo ambayo kwa sasa hivi kwa kweli tumezuia, hatupokei kabisa dawa ambayo iko chini ya kiwango ambacho hatukihitaji, na pia tumeboresha sana huduma za maabara.
Kwa upande wake, mfamasia mkuu wa serikali anasema kwa miaka 5 ya ushirikiano baina ya Tanzania na nchi hizo, jambo lililopewa kipaumbele ni uboreshaji wa mfumo wa dawa nchini.
Tunaangalia zaidi ubora wa dawa zinazoingia katika soko. Maabara ndogo zinaitwa mini lab zinapatikana na zinawekwa katika mipaka pale dawa zinapoingizwa zinaweza zikapimwa ubora wake.
Nchi zilizoshiriki katika mkutano huo ni pamoja na Kenya, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Zambia, Senegal, Ghana, Guinea, Msumbiji na Tanzania. Ghania Jumbe, TBC.